Asante sana wanazengo, asante sana wana ukuu wa Mwafrika, na niwashukuru wale wote ambao wameendelea kutuunga mkono katika juhudi hizi za kutoa maarifa na taarifa ili kuhakikisha kwamba wote kwa ujumla wetu basi tunaishi maisha halisi zaidi na kuepuka kuishi maisha yale ambayo basi ni maisha ya michongo michongo. Lakini pia kubwa kuliko ni wazi kwamba vita bado vinaendelea. Kwa kuwa binadamu anapenda vita, basi ni wazi kwamba vita bado vinaendelea. Na kwa sababu binadamu anapenda vita, basi tegemea vita maisha yako yote, utasikia vita tu. Kwa sababu tangu miaka ya nyuma, tangu enzi na enzi, hata Biblia inapoanza kabisa Mwanzo, kitabu cha Mwanzo yaani kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo kabisa kule pia kuna vita pale kati ya Mungu sijui na malaika wakapigana, Mungu na shetani. Kulikuwa na vita huko mbinguni miaka hiyo. Japo hizi ni simulizi tu za vitabu mbalimbali. Lengo kubwa la simulizi hizi basi ni kuhakikisha kwamba watu wanapata mafundisho na watu wanakuwa wema zaidi na kumtii Mwenyezi Mungu, kumtii Jahalia, maana yeye ndo anayetoa hidaya. Lakini hata hivyo ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu hawezi pigana na kiumbe alichokiumba mwenyewe. Yaani Mwenyezi Mungu hawezi pigana na kiumbe alichokiumba mwenyewe. Mambo yote hayo ni mambo ya kwenye Biblia. Biblia hizi ambazo basi tuliletewa na wageni miaka hiyo, kipindi cha utumwa, kipindi cha ukoloni. Lakini nimesema kwamba vita vipo miaka mingi, na as long as binadamu yupo anaendelea kuishi, basi tegemea vita kutokea, tegemea vita kuwepo, kwa sababu siku zote basi binadamu mara nyingi huwa anapenda vita. Na ukiangalia huko nchini Ukraine, huko nchini Urusi, huko barani Ulaya, kwa kweli hakika mambo ni magumu. Kwa kweli hakika mambo ni mukide mukide. Wazungu wanapambana sana, wazungu wanaumiza vichwa sana, kwa sababu mzungu anaumia sana kuona mzungu mwenzake anauawa kienyeji enyeji. Watu wengi wafahamu ya kwamba mzungu anaumia sana, mzungu anateseka sana, mzungu anaumiza kichwa sana kuona mzungu mwenzake anaumia ama anakufa kienyeji enyeji. Wanasema wanazengwa kwamba mkuki kwa nguruwe, basi kwa binadamu ni mchungu. Na ukiangalia ni wazi kwamba tumemsikia leo nani huyu aka Bojo anaitwa Boris Johnson ambaye aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza, kwa sababu ya uhuni wake, kwa sababu ya unyang'au wake, kwa sababu ya kuwa mtu ambaye hakuwa na uwezo, alikuwa hafiti kuongoza Uingereza, kwa sababu ya kuhusika kwa na mambo ya kijasusi, sababu Boris Johnson ama aka Bojo aliwahi kuwa jasusi wa Urusi kipindi ama enzi za ujana wake, yeye na mke wake. Tena mke wake inasemekana kama mke wa Boris Johnson ana asili hivi ya Urusi. Na katika historia kumbukeni ya kwamba Urusi na Uingereza miaka ya nyuma wamekuwa wakioleana wake. Yaani Muingereza anaweza kaenda kaoa Urusi na Urusi pia anaweza kaja kaoa Uingereza. Na katika historia itakumbuka pia Nicholas mfalme Nicholas the Second alimuoa mwanamama Victoria Helena Rudolphina Melanova ambaye alikuwa na asili ya Uingereza. Kwenye vitabu anaitwa Alexis ama Alexandria, mke wa Nicholas the Second mfalme wa Urusi. Aliwahi pia kuoa nchini Uingereza mfalme huyu, japo yeye mauti ulimkuta mwaka 1918 baada ya kuleta unyang'au na kushindwa kuwa mzalendo wa taifa lake, basi alipigwa risasi yeye na mke wake mwaka 1918. Sasa Bojo amesema kwamba watu wengi hawaelewi mambo yanavyoenda. Bojo ametoa comment, Bojo ametoa malalamiko, Bojo ametoa mazungumzo ya kwamba vita vya Urusi na Ukraine vitakoma tu. Vita vya Urusi na Ukraine vitakoma tu ama vitaisha tu endapo pale Ukraine atakapofanikiwa kuyakomboa majimbo yake yote.
Hizo ni kauli za Bojo aka Kopo la Chooni ama aka Volodymyr Zelensky ama Zolozenski kama anavyomtambua ama kama anavyomwita Santiago kutoka kule kanda ya Ziwa. Ni wazi kwamba Boris Johnson aliyeshindwa kuwa waziri mkuu wa Uingereza anasema kwamba vita hivi vitaisha endapo tu basi Zelensky atakapofanikiwa kuyakomboa majimbo yake yote. Lakini ni kichekesho na ni kituko pia, ni comment ya mtu mzima ambaye amekuwa waziri mkuu. Sasa anakomboaje majimbo yote? Kwani anakomboaje majimbo yote? Anakomboaje komboaje? Je, watamsaidia ama Uingereza mwenyewe ataingia vitani? Kwa sababu wanazengo ni wazi kwamba hata wazungu wenyewe wana mambo yao mambo. Ni kwamba ifahamike pia Scotland ambayo ni sehemu ya Uingereza. Scotland wanapambana vikali sana. Scotland wanapigania uhuru wao ifikapo mwaka 2025, mwaka 2000 au kabla, lakini sasa ifikapo mwaka 2025 huenda Scotland wakajitenga, Scotland ikawa nchi huru. So sasa hivi Scotland ni sehemu ya Uingereza. Ndio maana huwa nashangaa sana kwamba inakuwaje Uingereza ana shida kibao, ana matatizo kibao, uchumi umeyumba, hali ni mbaya, ushawishi umepungua duniani, lakini bado Uingereza anapambana eti na Urusi. Kwa kweli hawataweza na hakuna mtu ambaye aliwahi kuweza kupambana na Urusi. Historia inatuambia hivyo, sio mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagaza, hapana. Historia inasema kwamba hakuna mtu ambaye aliwahi kupambana na Urusi katika historia akaweza ama akafanikiwa kwa asilimia 90. Mambo bado ni mukid, lakini pia dalili zinaonyesha kwamba mataifa ya Umoja wa Ulaya kama vile yameanza kukata tamaa, yani yameanza kukata tamaa. Yani wazungu wameanza kuishiwa pozi hivi, yani unaona kama mbona kama vile hali ni ngumu, kwa sababu kila walipojaribu kumsupport Zelensky mambo hayaendi, mambo yamekuwa magumu zaidi. Kila wamepeleka kila aina ya misaada na wazungu wanapeleka kila aina ya misaada, lakini bado unaona mambo mbona mambo bado ni magumu. Marekani anapeleka kila aina ya misaada, pesa, lakini bado mambo ni magumu. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado wazungu wameendelea wanakata tamaa, wanaishiwa pozi ya kwamba wafanyeje ili waweze kumzidi nguvu nani, kumzidi nguvu mtaalam Putin, wafanyeje? Sababu wanasaidia kila aina, lakini bado mambo wanaona ni magumu, bado mambo hayaendi. Vita visikie kwa jirani yako, vita si lele mama, vita si vya kuchezea chezea, vita vina mambo mengi, vita ni uchumi, vita ni washirika, vita ni uwe na jeshi bora, vita uwe pia na teknolojia ya kisasa zaidi, vita si lele mama. Ndio maana baadhi ya maafisa wa ngazi za juu kabisa nchini Ukraine wanasema kwamba kama sisi hatujakata tamaa, inakuwaje wazungu, inakuwaje Umoja wa Ulaya unakatika ama unakata tamaa? Wameuliza wanazengo, wameuliza wanachuchu huko nchini Ukraine ya kwamba kama Ukraine bado ana imani ipo siku na yeye atafanikiwa kukomboa majimbo yake yote, inakuwaje Umoja wa Ulaya wanakata tamaa? Ni baadhi ya komenti za baadhi ya maafisa wa usalama wa ngazi za juu kabisa nchini Ukraine wanasema kwamba wameiomba Umoja wa Ulaya usikate tamaa. Ukraine wamesema kwamba Umoja wa Ulaya wasikate tamaa, isipokuwa Umoja wa Ulaya waendelee kuwekea vikwazo Urusi kwa awamu ya 9. Maana sasa hivi vikwazo hivi ni vikwazo vya awamu ya 9. Zelensky amesisitiza kwamba waendelee kuweka vikwazo Urusi kwa awamu ya 9. Lakini mambo mengine ni magumu sana huko nchini Ukraine. Mnamo leo tarehe 23, 24 mwezi basi wa 11 mwaka 2022, imeripotia kwamba nchi nzima ya Ukraine ilikuwa haina umeme. Itakumbuka pia tulishuhudia hapo jana tarehe 23 wimbi jipya la mashambulizi, wimbi jipya la makombora ya kutisha imetua katika viunga vya Ukraine vikilenga sana sana miundombinu ya nishati na kuanzia maji, umeme na barabara, viwanja vya ndege, magari ya silaha.
Umepigwa kipono cha mbwa koko huko nchini Ukraine. Ni wazi kwamba miji yote jana Ukraine ilikuwa ni giza totoro, maana kwamba hakuna umeme kuanzia katika mji wa Kiev kwenye kulikuwa hamna umeme, Dnipro hamna umeme, Kirovo hamna umeme, Poltava mambo kwa ni yale yale, Zaporizhia kulikuwa hamna umeme, Nikolaev mambo ni yale yale, Odessa mambo kwa ni yale yale, Rivne hamna umeme, Kimetasi hamna umeme, Kremenets hamna umeme, Kirovograd hamna umeme, Kharkiv hakuna umeme, Latsia kulikuwa hamna umeme, Cherkasy hakuna umeme, Chernihiv hakuna umeme, Sumak hakuna umeme na Zhytomyr kote kulikuwa hakuna umeme na maeneo tofauti tofauti. Jana Ukraine wameshuhudia nchi nzima ilikuwa haina umeme, lakini pia bado ni wabishi, bado wanapambana, bado naamini kwamba ipo siku watafanikiwa kuyakomboa majimbo yao. Na ndio maana waziri mkuu wa zamani wa Japan anasema kwamba anayeingiza Ukraine matatani, anayeingiza Ukraine matatani na mashakani ni Zelensky mwenyewe, sababu ana uwezo pia wa kutumia busara, wa kutumia akili zake, akakaa chini akaongea na Putin wakayamaliza, kwa sababu lile eneo lote lile upande wote kuanzia Kiev hiyo uja Asoni, Donetsk huku, Luhansk kote huku, Melitopol huku, Zaporizhia huku kote, maeneo hayo ni maeneo ya Urusi kwa asili, ni maeneo yao. Hivyo Urusi amerudi kuchukua kile ambacho ni cha kwake. Kwa Zelensky anaweza pia basi akafunika kombe ili mwana haramu apite, wayamalize, wazungumze ili kuepuka kwa sababu Urusi anaharibu nchi ya Ukraine. Anaiharibu nchi ya Ukraine na Zelensky hajasanuka bado, na Marekani wanamponza na Umoja wa Ulaya wanamponza, kwa sababu kumbuka vita hivi havipigani Ulaya, vinapigana nchini Ukraine. Kwa hiyo Ukraine anaponzwa na Umoja wa Ulaya. Na mwacha ndio kaza fuvu, huenda pia kwa sababu vita vina maajabu yake. Vita vina maajabu yake. Huenda pia bwana Zelensky huenda akaja akatushangaza baadaye. Wanazengo wanasema wakurungwa ya kwamba yajayo yanafurahisha, lakini mimi nasema kwamba yajayo hayafurahishi, yajayo yatakushangaza. Yajayo hayafurahishi hata kidogo, yajayo yatakushangaza. Vita visikie tu kwa jina lako Wanazengo. Kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni kwa bei ya mtoto wa mkulima. Utapiga namba 0762 15 50 25. Kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika ni shilingi 30,000, na kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani ni shilingi 25,000. Wanazengo, twende tukatafute maarifa na taarifa, tukayafahamu ya kwetu hata kwa uchache, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, kuepuka kuishi maisha ya kinyangu nyangu, kwa sababu watu wengi ambao hawaifahamu historia yao vyema, watu wote ambao hawaifahamu historia yao vyema, watu hawa walionekana kurudia makosa, kufanya makosa, kuendekeza makosa, kutumikishwa na kuwa watumwa. Na watu hawa wengi hawakuwa wazalendo wa mataifa yao, na familia zao pia zilikuwa zimelaaniwa, zilishindwa kusimama vizuri. Hivyo twendeni basi tukafahamu machache kuhusu ukuu wa Mwafrika, tukafahamu machache kuhusu historia yetu, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Wanazengo, mimi niwashukuru sana, niseme asanteni sana. Basi ya Urusi ni makombola na mabomu, ya Mungu ni mengi, ya Ukraine ya Ukraine ya kuku ni manyoya. Ya Mungu ni mengi, ya Ukraine na Urusi ni makombola na mabomu, basi ya kuku ni manyoya. Ugomvi wako wewe na majirani zako, ugomvi wako wewe na majirani zako, chonde chonde usihamishie wapita njia. Asanteni sana Wakurungwa, asanteni sana Wanazengo.